Kwa biashara imeenda vibaya sana. Lazima huyu atakuwa ni Sayuni. Wateja wangu wote wamenisusa leo. Aha, life is hard. Taona nani atatoboa, mteja au mwenye biashara. Even hata simu zangu tu hawanipigii, basi hata wapige wanisalimie tu. Haki ya kweli.
Nitakucheki bwana, ngoja. Ah, kweli hiyo issue. Fanyaje bro?
Safi, habari yako?
Poa mzee wangu. Nisaidie nani mkaa.
Ehe. Unataka mkaa? Unataka mkaa kiasi gani?
3,000 tu.
Wa 3,000? We sio jana umepita na bodaboda? We sio jana umepita na bodaboda hapa, umepanda umepakiana na nani mtungi wa gesi?
Eh, ni mimi naomba mkaa sasa.
Kwa leo unaomba mkaa tena. Baada ya kuona gesi imeisha, sijui umekaangia maharage, leo unakuja kuomba mkaa kwangu, sio? Mkaa siuzi.
Hebu kuwa serious ndugu yangu. Nataka mkaa bana. Hela hiyo hapa.
Kaka yangu, mkaa siuzi. Yaani siuzi mkaa. Kwa huko una jiko la gesi, una jiko la umeme. Baada ya kuona umeme umekuwa wa mgao, saa hizi ndo mnatukumbuka wenye mkaa, sio? Muda uliokuwa unapikia nani gesi hiyo na umeme, si huku tulikuwa tunauza nini? My love, hapana mkaa. Mkaa siuzi, huu unaoda oda.
Okay. Basi wa 5,000 basi ni
Mkaa siuzi. Sasa naona hawa ndo wateja wangu. Sasa niambie kakangu, vipi za siku?
Safi, niambie. Safi, kwema.
Haki ya kweli, mkaa wa jana uliuonaje?
Uko vizuri sana.
Sawa, karibu sana. Me, I love customer like this.
Sasa leo
I love customer like this.
sitaki chenga chenga sana.
Unataka shinga?
Nipatie 5,000.
5,000. Mkaa wa 5,000.
Nipatie 5,000.
Ha. Mkaa wa 5,000 siuzi.
Uzi vipi tena bosi?
Mkaa wa 5,000 siuzi kakangu.
Si ni jana umeniuzia?
Wa 5,000 tu.
5,000 tu unanitosha.
Ha. Sasa ndugu yangu, mkaa wa 5,000 kama kila mtu atakuwa anakuja anachukua mkaa wa 5,000. Huyu naye wa 5,000. Haya magunia nimeshusha jana, unafikiri yataisha? Hayaishi. Mkaa wa 5,000 siuzi. We pale usi unakaa na wapangaji wenzio. Nunua hata gunia mbili. Wagawie na wenzio ubinafsi.
Gunia mbili, gunia mbili za maisha yapi haya gunia mbili mzee?
Hapa wa 5,000 hatuuzi.
Nipe mkaa 5,000 bwana.
5,000 hatuuzi. Yaani mkaa wa 5,000 siuzi. Naanza kuuza kuanzia gunia.
Huu huku bei gani huu? Si kama umepima ukuishi kaka.
Hamna. Mkaa wa 5,000 siuzi.
Bosi, jana umeniuzia mkaa.
Hatuuzi mkaa huo. Yaani kuna muda nyi wenyewe angalieni biashara ya watu. Sasa nikisema niwe nauza mkaa wa 5,000 5,000, tumkaa kidogo kidogo, watu wengine si watananilia. Nitakaa hadi jioni huu mkaa. Nitakaa hadi jioni. Utakuwa hauishi.
Saidie basi mimi niondoke mzee wangu.
Unatakiwa uende dawati la malalamiko. Mimi sitoi msaada wowote. Siuzi. Wewe ulijifanya unapikia gesi.
Kwani wewe unafanya biashara?
Nenda kapikie kwenye gesi sasa. Nenda kapikie kwenye gesi.
Ko
Hey. Aha.
mwanangu, yani wewe nikave, yani wauza mkaa na wauza gesi, nikave yani ni mtu na mke mwenza sasa.
Kauze basi, kanunue hiyo hiyo gesi.
Kwa naona tatizo hilo hilo.
Hey. Hey.
Na amegoma kuuzia.
Amna nini, yaani unajua bro, yani simuelewi. Nimemwambia naomba mkaa, anaanza kuniambia eti
Siuzi, wewe unatumia gesi. Sasa kuna shida gani? Katumie gesi.
naongea na huyu hapa, oh, siongee na huyu bro, naongea na huyu.
Nani? Nikwambie kakangu, we kajichange tena. Ondoka kwanza, we nataka nisikilize wateja wanao.
Niondoke vipi mimi na shida nataka brother bali.
Sogea huko. Kakangu karibu sana. Huyu ni bosi anafanyia CRDB. He has a money. Ana hela. Ana hela. Niambie bosi.
Mimi nataka gunia tatu.
Gunia tatu
Mkaa.
za mkaa. Ha.
Tatu.
Gunia tatu za mkaa hapa kwangu.
Za mkaa ya. Gunia tatu za mkaa.
Hey. Ndugu yangu, gunia tatu siuzi.
Hizo.
Gunia tatu siuzi.
Kwa nini sasa?
Yaani ukinunua we gunia tatu, wenzio wakija watazikuni. O, tufanye sasa na wenzio wengine wa asubuhi wangekuja wakanunua.
Hivyo mzi
We usini confuse.
Bosi, kwani sikiliza, kwani unafanya biashara au
Don't interrupt me. We don't interrupt me. Kakangu, asubuhi wangekuja watu wakachukua gunia tatu wawili. We ungeukuta mkaa.
au bro, kwa sababu
We uwezi ukachukua kidogo na mteja mwenzio
huyu kwa vile yuko peke yake hapa
uko peke
akaja.
mtaani?
yako, kwa sababu uko peke yako mtaa mzima ndo wajidai hivyo.
Yaani msinichanganye kabisa.
Ah.
Wewe ni Bakhresa hapa au?
Mimi sio bameji.
Sasa na ameingiza baba mimi wewe bro, wewe maisha amekupiga, sio unawaza maisha, sio ufanyeje hivi, utagombana na kila mtu.
Kakangu, siuzi mkaa mwingi kiasi. Kwa mmekuja ofisini kwangu kunichamba.
No,
Basi mimi mkaa.
Sio kuchamba, tuuzie mkaa tu, kila mtu ana shughuli zake hapa.
Uzie mkaa.
Mkaa mimi nimesema hivi.
Kuja bosi wa CRDB, bosi wa CRDB na mkaa umuuzie.
Nimesema hivi. Gunia tatu ukinunua wewe, huyu mwingine wa gunia wa kidogo ataupata.
Wewe unauza kuanzia gunia ngapi sasa?
Ha.
Au nataka uuze mkaa wote kwa mtu mmoja sasa.
Mimi mkaa siuzi.
Okay bro, okay wewe tuambie basi okay. Wewe unauzia mtu gani? Maana naona kama vile sasa
Mkaa ameshatoa oda mtu mwingine. Mkaa siuzi.
Kwa unafanya nini hapa sasa?
Mkaa siuzi, nyie hamwezi
yaani
Funga basi
Maana
mkaelewa.
ofisi, funga sasa ofisi.
ueleweki.
Abasi muwe mnakuja kuuza nyie hapa. Mkaa siuzi.
Unakuza madevu tu, yani hatukuelewi ndugu yangu.
Msinichanganye mimi mkaa siuzi.
Mimi nitaubeba huu naondoka nao bwana.
We nani huo mkaa tayari una oda. Mkaa siuzi.
umesikia bro, ndio mama yasaga wa Tanzania ndio maana tunakufaga maskini.
Wewe bana, kata hela yako hapa, mimi nipe
Mambo ya kipumbavu kama
Nani
mkaa, mimi niende nao.
haya.
we nani weka mkaa chini, mkaa siuzi. Huo mkaa una mtu ule
Naondoka nao unajua.
Basi niwekewa 200 tu wa familia.
tayari. Mkaa wa 200 siuzi. Mkaa nitauza wana.
Wewe shika hii, kata hela yako.
Hebu kwanza subiri kwanza. We nani mkaa mimi siuzi. Sogeza mwili nitakukanya. Wewe vipi? Yaani leo siko vizuri, nyinyi nendeni.
Unasikia ndugu yangu?
Mkaa siuzi.
Serious, serious.
Kwa sisi tulale njaa, si ndio?
Kaleni migawani.
Gesi zimeisha, mkaa upo.
Mkaa siuzi.
Njoo tuongee, njoo tuongee, acha nao.
Mkaa siuzi.
Njoo tuongee.
Mkaa siuzi.
Okay, jamani hauzi mkaa.
Nendeni mkanunue duka la Sayuni hapo mbele.
Sasa ongea sasa wewe.
Sasa kwenda mbali kote huko Sayuni.
Sayuni amefungua, nendeni mkauze.
Sikia, bro, njoo tuongee, njoo basi.
Mkaa siuzi, we katumie gesi.
Njoo tuongee.
Katumie gesi.
Njoo tuongee kidogo mara moja basi.
Imeaisha sasa hizi ameshapata hela huyu.
Mimi mkaa.
Mbona tukazia sana bro.
Mkaa una oda tayari.
Hao.
Nyie hamsikii, basi nendeni kwenu.
Bro, mi
Basi hata kuwashia moto basi.
Ah, we acha mkaa huo, itakuletea.
acha wangu ata mind huyo mshikaji yuko hivi ata mind.
Acha mkaa. Yaani we acha mkaa. Kama we mweupe we, acha mkaa.
Basi niuzie basi.
Acha mkaa. Acha mkaa. Kwa nini mng'ang'anie kununua hapa?
Oh, bro, mi gesi ingekuwa sikia.
Sasa tulale njaa ndugu yangu.
Gesi ingekuwepo mimi nisingekuja.
Mkawashe kwenye umeme. Umeme wa mgao ndo mmekuja kurundikana hapa mnanunua.
Issue ni gesi. Umeme umekatika sasa hivi ndugu yangu.
Ah,
Tunafanyaje sasa?
Haya bwana.
sasa mkaa eh.
Wa njoo bana, tunamwendekeza njoo.
Ah, kueni waelewe.
Oya, sasa.
We nenda usirudi hapa. Mkaa mimi siuzi. Mkaa siuzi kakaangu.
Sasa unataka na mimi niibe kama hao hapo.
Itakuletea shida.
Nataka niibe kama hao. Kistaarabu tu nipe mkaa.
Nishasema mimi mkaa siuzi.
Umesikia? Nataka na mimi niibe kama hao hapo.
Siuzi.
Sikia. Mimi nimevumilia hadi mwisho, basi fanya namna.
Sasa hiyo kuvumilia hadi mwisho ndo tatizo lenyewe.
Sasa bro, mimi gesi ingekuwepo afu.
Yaani hiyo gesi ndo tatizo lenyewe.
No. Bro, sikia. Ukweli ni kwamba wewe ni mwanaume mwenzangu, sawa?
Yaani huko kuwa mwanaume mwenzangu huko ndo tatizo lenyewe.
Ah, na wewe sasa unataka kukuleta una complicateisha vitu vidogo vidogo.
Sasa hivyo vitu vidogo ndo vinavyotupitishanisha mimi na wewe.
Sikia, mimi nina mgeni demu yuko geti. Mchukue kama mwanaume.
Yaani wewe kuwa mwanaume ndo inayoleta shida sasa.
Au sio?
Siuzi mimi mkaa.
Utakufa maskini hivyo hivyo.
Siuzi mkaa, nenda nyumbani.
Mzee sikutishi ila utakufa maskini.
Nenda nyumbani.
Mambo ya ajabu.
Siuzi mimi.
Magunia hayo yote haya yote haya.
Nenda nyumbani kakaangu, sio unashikashika magunia unaulainisha mkaa. Nenda nyumbani.
Bro, kama kwa sababu nilikukosea.
Kakaangu, nenda nyumbani, uwe unasikia ninavyoongea, mkaa siuzi. Ha.
Kama kwa sababu nilikukosea.
Wewe unataka tugombane vitu vidogo, nenda nyumbani. Kakaangu, nenda nyumbani, uwe muelewa, kapumzike nyumbani. Wewe vitu vidogo tu hivyo unataka, sipo sawa ndio.
Wewe hauko sawa kichwani wewe. Jiangalie, hauko sawa.
Ah.
Ukapimwa akili.
Sawa na wewe pia.
Ah. Umesikia? Sasa usimdharau, usimjamii na kudharau na kutukana.
Sasa huko kudharauliana ndo
Pumbavu. Pumbavu wewe. Ah.
biashara yenyewe leo, yani iko vibaya kabisa. Wateja wenyewe hawaji. Wateja hawaji, hamna lolote vile la kufanya. Kakaangu, itakuletea shida. Mi mkaa siuzi. He. Ngoja nikachukue funguo nikafunge kule.